Inawezekana wengi hawakutarajia hili ambalo nalizungumza leo ama tunaloliona kwa sasa kutokana na maneno, lakini pia namna ambavyo kila mmoja alijitazama kwa wakati ule na mambo ambayo yaliendelea katika mitandao ya kijamii, lakini imekuwa tofauti kwa Harmonize Konde Boy Jeshi mwenyewe. Hii inaweza ikawa na maana kubwa sana kwa sisi vijana, lakini pia na maisha yetu ya kila siku. Kuna funzo, elimu ya kutosha ndani ya maisha haya. Yawezekana na wewe pia hukutarajia kwamba hizi siku mbili basi tunaweza tukauona ule utatu fulani hivi maarufu ambao tulishauzoea, familia ya watu watatu kuwa katika jukwaa moja na matukio kuyapata kwa wakati. Wengi nadhani hatukutarajia kuona kitu kama hiki. Rasmi Harmonize amedhihirisha na kuonyesha wazi kabisa kwamba si mtu wa kuruhusu manunguniko, maumivu kwa watu ambao ni wa karibu na yeye. Rasmi tulishuhudia ama tukamuona DJ7 akirejea ndani ya Konde Music Worldwide. Sasa rasmi tunamuona tena Jablant ambaye alikuwa ni official videographer lakini pia photographer wa Harmonize. Harmonize amezungumza nini? Kawakaribisha vipi? Hapa ndipo ambapo tunaenda kupata somo zaidi juu ya namna ambavyo tunatakiwa kuishi na maisha mengine kuendelea zaidi na zaidi. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize na hata pia wasanii hao kwa nyakati tofauti tofauti, imeandikwa bonge moja la ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine binafsi nimefurahishwa sana. Kwanza alianza kwa kuweka picha ya DJ7 ambaye of course alipiga picha hii akiwa Clouds napo alienda kwenye kufanya interview, na hii picha ilipigwa kipindi ambacho hawana maelewano na Harmonize, lakini alichokiandika, aliandika kwamba my blood never fall down, Songea we go. Akaweka hapo akamtag DJ7 na akasema let's go, akimaanisha kwamba damu yangu haiwezi kwenda chini ama haiwezi kuangamia. Kilichofuata baadaye kwenye slide nyingine akaweka tena picha ambayo inamuonyesha ni Jablant ameposti akiwa na Konde katika show ambayo ameifanya leo kule Songea, mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa bize kwenye majukumu yake. Tunajua anapokuwepo Harmonize, anapokuwepo DJ7 basi ni mziki na vibe la kutosha, lakini akiongezeka Jablant basi matukio mengi utayaona si kwa Harmonize peke yake bali kwenye kurasa zote za Konde Music Worldwide. Kwa Jablant ameandika hivi, I can't see my brother fall down. Welcome back Rambo. Rambo ni aka ya Jablant, akimaanisha kwamba siwezi kuona ndugu zangu ama kaka zangu ama ndugu zangu wa kiume wakianguka ama wakiporomoka. Karibu tena kwenye familia Rambo. Sasa kumekuwa na maoni tofauti tofauti ya watu, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, lakini kubwa zaidi ni juu ya positivity ambayo imeonekana hapa. Harmonize anakuja kuzungumza kwamba hawezi akashuhudia marafiki zake, watu ambao walikuwa nao karibu, wakiangamia ama wakipoteza mwelekeo kisa tu kuacha kufanya kazi na yeye. Ni kitu ambacho amesema hawezi kuruhusu. Na hii inakuja kutupa picha kwamba baada ya hawa watu kuondoka, yawezekana walikokuwa karia zao zilikuwa zinaendelea kudidimia au hata aina ya maisha waliokuwa wanayaishi hayakuwa rafiki kwa namna hiyo. Binafsi ni kitu kizuri kwa game yetu, vijana kupeana riziki na maisha mengine kuendelea. Of course maneno mengi yalizungumzwa, tunafahamu kila mmoja alikuwa na hisia zake kwa wakati huo, na interviews zilifanyika na watu wakazungumza kwamba magari wamepokonywa, hakuna faida walioipata. Kidogo kwa Seven ndo alikuwa positive sana, yeye hakuwahi kuzungumza jambo lolote baya na mengine kuhusu Harmonize. Yawezekana tutarajie pia kumuona Angela akirejea Konde Gang, you never know, kwa sababu ile ilikuwa ni familia. Maoni yako ni yapi na una kipi cha kutueleza? Niache kwenye ulimwengu wa comment hapo. Usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV. Na kama bado hujasubscribe, ungana na familia kwa kusubscribe, kubonyeza na alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila mara.